Of course Komba ni mwamuzi mkongwe, ni mwamuzi wa muda mrefu by the way, ameanza kuchezesha mashindano ya Afrika tangu AFCON iliyopita ambayo ilifanyika Ivory Coast kule, ambapo pia na sisi tulishiriki pia. Lakini kuna mashindano mengi ambayo amewahi kushiriki pia ya CAF na ni mwamuzi ambaye ana historia nzuri by the way. Frank Komba ni mwamuzi wa pembeni. Lakini pia Ahmed Arajiga nakumbuka kuna mechi ambazo amewahi kuchezesha, mechi ya Senegali dhidi ya Botswana amewahi kuchezesha, ni mwamuzi mzuri. Kupata call up kama hizi za kwenda kuchezesha baadhi ya mechi ni kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, kwa sababu kwenye mashindano kama haya ukipata nafasi ya kwenda kuchezesha, ukifanya vizuri means unajisogeza karibu sasa na kukaa kwenye ile orodha ya waamuzi wa CAF ambao wanaweza kwenda kutumika kwenye tournament tofauti tofauti. Tournament za CAF ni nne, na ya FIFA ni moja. Kwa maana kuna AFCON, kuna CHAN, kuna klabu bingwa barani Afrika, kuna kombe la shirikisho barani Afrika. Halafu kuna World Cup qualification ambayo CAF kama affiliated member wa FIFA naye pia anatazama hizo mechi ambazo pia yeye of course kwenye waamuzi ambao wanachezesha FIFA qualification, World Cup qualification, kwa maana mashindano huko chini ya FIFA, FIFA ndio huwa wanapanga waamuzi, lakini kwanza wanatazama waamuzi ambao wanatumiwa sana mara nyingi na CAF. Sasa unavyotumika mara nyingi kwenye mashindano ya CAF ni rahisi kutumika kwenye mashindano ya FIFA kadiri utakavyozidi kufanya vizuri. Sasa hii iwe ni fursa sasa kwa waamuzi wengine kwamba kwenda kuchezesha Arajiga ambaye naamini kwamba ataenda kufanya vizuri, hiyo itakuwa ni faida kwa waamuzi wengine wa Kitanzania kwamba kwa wakati mwingine FIFA haitamtazama Arajiga na Frank Komba peke yake, itatazama pia na waamuzi wengine. Manake mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamduni ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba yeye na waamuzi wake wanaenda sambamba kwenye mafundisho ambayo wanafundishana, ili kila mmoja aweze kuwa na uelewa mkubwa wa kwenye sheria na uwezo wa kutafsiri sheria kwenye matukio, ili iweze kuwasaidia wanapokuja kucheza mechi kama hizi waweze kupata hizo call up, kwa sababu unapopata call up ya kwanza ni rahisi kupata call up ya pili. Kwa mfano mwanzo zamani tulikuwa na mtu mmoja tu Frank Komba alikuwa anapata hizo call up, lakini sasa hivi ameongezeka, amekuja Arajiga. Kuna siku atakuja mwamuzi wa tatu, kuna siku wa nne, kuna siku utakata waamuzi wangapi? Watano, ambao wanaweza kwenda kutumika kwenye mashindano mbalimbali ya CAF, kitu ambacho kitakuwa kinatupandisha nini? Thamani. Hata hivyo pia ilikuwa ni aibu kubwa sana. Tuna ligi bora barani Afrika lakini hatuna waamuzi bora. Yaani hiyo ni aibu nyingine ambayo sisi tulikuwa nayo kama taifa. Kwa kawaida huwezi kuwa na ligi bora bila kuwa na waamuzi bora, kwa sababu waamuzi ndio wanachezesha hiyo ligi. Na sisi mpaka sasa tuna waamuzi tu wachache ambao wametumika kuchezesha mechi zetu za ndani ambao sio wa Tanzania, kwa mfano dabi iliyopita. Lakini ukitazama waamuzi tulionao, wapo ambao wanafanya vizuri, wapo ambao wanafanya vibaya. Na wale ambao wanafanya vizuri ndio hao pia wamepata hizo call up za kwenda kuchezesha mechi za nini? Za CAF. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kwa hiyo tunawaombea pia wakafanya vizuri. Lakini hii sasa iwe ni wake up call kwa waamuzi wengine kwamba kumbe hizi fursa zipo na zinawezekana na zinapatikana. Cha msingi ni kufanya vizuri kadiri inavyowezekana ili uweze kuwashawishi watu waweze kupa nafasi ya kwenda kuchezesha hizo mechi. Na hizi mechi sio tu unaenda kushika filimbi, hizi mechi pia hata mechi hata pesa yake ni kubwa. Yaani mzigo wake umechangamka kidogo. Ni tofauti na hizi mechi zetu za kwenye ligi hizi za kwenda Mwanza, Dar es Salaam, Tanga, sijui wapi. Hizi kidogo hela zake kwanza kuzipata yenyewe zinakuwa za shida shida sometimes. Lakini za CAF hizi ziko direct. Yani unasafiri vizuri, unapewa posho nzuri, yani pesa yake ni nzuri by the way. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya kujikusanyia kipato. Kwa hiyo hongera kwao, lakini kwa waamuzi wengine wanapaswa kupambana kuhakikisha kwamba nafasi kama hizi wanazipata na kwenda kuzifanyia kazi, kwa sababu inakuza career zao, lakini pia kiuchumi inawasaidia.